Hapa katika hadithi, kabla sijamaliza, hapa kuna sehemu imesemwa kuwa fanharafa rajulun fasallama, yani huyu mtu aligeuka kisha akatoa salamu. Hii haimaanishi kuwa ati hii ni sawa, huyu alikuwa ni hajui ndio akafanya hivyo, lakini sawa ni kuwa mtu akivunja swala mahala ambapo anavunjia hajafikia mahala pa kutoa salamu, hiyo salamu itakuwa haina maana. Yani mfano umeswali nyuma ya imamu, imefika wakati labda unaona kuwa umebanwa na haja ndogo, unataka kwenda kukidhi haja, kwa hiyo kuwa huwezi ukastahimili, hakuna haja kutoa salamu. Hasa salamu nasema mahala pake ina faida gani hapo? Hiyo si salamu hiyo, wala haina sababu. Ni sawa na mtu mfano anaswali raka mbili za sunna kablia, kisha kukakimiwa, na tumeambiwa kwa kukimiwa inatakiwa uachane na swala yako ya sunna uje ujiunge na swala faradhi. Sasa na wewe umeswali raka moja, ndio ulikuwa unataka kuanza raka ya pili, alafu inakimiwa, hakuna haja kutoa salamu. Kwa hiyo inatakiwa tu nini? Kama mathalan ulikuwa kwenye rukuu, unainuka alafu unaanza kutembea ukienda mbele kwenye nini, kwenye safu. Si eti sasa kwenye rukuu eti mtu anakuona asalamu alaykum, asalamu alaykum, salamu gani ya rukuu? Sio tutakushangaa eh? Watakushangaa sasa, wewe vipi yani, wewe unatoa salamu kwenye rukuu? Lakini sawa ni kwa nini swala ikikatika inakatika bila salamu ikiwa haijafika mwisho wake.